Jina lake Tabitha, aliyekuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Tafsiri yake ni Dorkasi. Ikawa siku zile akaugua, wakamuosha wakamweka orofani, wakawatuma watu kumsihi Petro aje akaokoe mtumishi wa Mungu. Akaitwa jina lake Tabitha, aliyekuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Tafsiri yake ni Dorkasi. Ikawa siku zile akaugua, wakamuosha wakamweka orofani, wakawatuma watu kumsihi Petro aje akaokoe mtumishi wa Mungu. Akatokea Petro akawatoa, akapiga goti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, nena Tabitha, ondoka. Akafumbua macho yake, ikajulikana duniani kote kwamba Mungu ni mwaminifu, anaweza kutuokoa alivyomfufua mtumishi wake. Akatokea Petro akawatoa, akapiga goti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, nena Tabitha, ondoka. Akafumbua macho yake, ikajulikana duniani kote kwamba Mungu ni mwaminifu, anaweza kutuokoa alivyomfufua mtumishi wake. Tabitha aliwasaidia maskini pamoja na wajane. Huduma kwa wengine ni njia ya kushuhudia imani yetu. Maombi yana nguvu na uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa. Kusudi lake walio ndani yake Kristo, kifo sio mwisho. Tabitha aliwasaidia maskini pamoja na wajane. Huduma kwa wengine ni njia ya kushuhudia imani yetu. Maombi yana nguvu na uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa. Kusudi lake walio ndani yake Kristo, kifo sio